Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Namrudishia Mungu shukurani masaa kama haya. Mungu ameweza kutuwezesha tumefika, nasema ni asante. Nasema tu ni asante mara tena Mungu wangu. Nasema tu ni asante kwa siku ya leo, na ndio nasema kila saa, kila dakika unakuwa kushukuru Mungu, unakuwa kutegemea Mungu. Alafu ukiangalia katika maandiko kitabu cha Samueli wa kwanza, unaona jinsi Ana alikuwa kutegemea Mungu. Wakati Penina alikuwa anamdunga kila saa, kila dakika na maneno, kwa maana hakuwa na mtoto. Naye Ana alikuwa anategemea Mungu. Siku moja akaingia katika nyumba ya Mungu mapema, akalilia Yesu Kristo, akamlilia na Yesu akaweza kusikia kilio chake na akambariki na mtoto. Asubuhi ya leo nakwambia kwamba ukakuwe mtu wa kutegemea Yesu Kristo. Ukiangalia katika kitabu cha Yona mlango wa kwanza hapo tu, unaona jinsi nyangumi ilimeza Yona. Akakaa ndani ya nyangumi siku 3, baadaye samaki kamtema kwa nchi kavu. Ukiangalia kitabu kingine cha Matendo ya Mitume 9:36 kuendelea 42 hapo, unaona jinsi Dorkasi alivyokuwa anasaidia wajane akiwashonea zile kanzu. Lakini wakati ilifika siku akaungua, akakuwa mgonjwa na akafa. Wale wajane walisimama na zile kanzu wakionyeshana wakilia kilio cha uchungu. Wakauliza, nani atakuwa anatushonea hizi kanzu wakati Dorkasi amekufa? Lakini kwa yale mazuri aliweza kutenda, waliweza kurudishia Dorkasi uhai wake. Siku ya leo nakwambia kwamba ukakue wa kutenda mema, hata ukajitolee tu kwa kusaidia wajane, maskini, jambo lolote tu. Na ndio wakati unafika mwisho, ama hata ukiwa mgonjwa unakumbusha Mungu ile jambo mzuri ukatenda, na Mungu atakuwa kusikia. Maana unaona jinsi Ana alililia Mungu na Mungu akamsikia. Akaingia ndani ya hekalu mapema, akalia, ili akadhania ni pombe alikuwa amekunywa. Kumbe ilikuwa ni ile uchungu aliyokuwa anapitia, na Mungu akaweza kumkumbuka. Siku ya leo niko mahali hapa kuambia kwamba ukakuwe mtu wa kusimamisha jambo mbele ya Yesu Kristo na atakuwa kukumbuka. Jitolee kwa wajane, hata kuimba tu, hata kwa nyumba ya Mungu tu, kazi yoyote tu kujitoa, ikuwe ni kuomba, ikuwe ni kusimama na wajane, ikuwe ni kusimama na maskini, yatima, jambo lolote tu. Na ndio wakati unafika mwisho, wakati unakumbusha Mungu zile mazuri, anakuwa kukumbuka. Asubuhi ya leo nakuacha tu na neno moja, tegemea Yesu Kristo. Na Mungu akawabariki na mkakuwe na weekend njema na mkabarikiwe. Amen, amen. Najulikana kama Dorah. Amen, na mkabarikiwe. Nice time.